Ah, no. Wewe. Babu Zaka, hongereni kwa kumaliza mchezo vizuri, lakini pia poleni pia kwa kupoteza hatua ya fainali, japokuwa ilikuwa sio mategemeo ya Azam FC katika mchezo huu wa leo.
Ya, ni kweli hatukucheza kwa ubora wetu wa kutosha. Tunawapongeza wapinzani wetu kwa kutuharibia mchezo, kwa maana kwamba walikuja na plani ambayo ilituharibia namna yetu ya kucheza, wakatushangaza, wakatusurprise uwanjani, wakaziba njia zetu, tukachelewa kurudi mchezoni, wakapata ushindi na mpira. Hii imeisha, tunaangalia mbele.
Ni miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa unatolewa macho kwa ukubwa zaidi. Mzizima Dabi, tukizungumzia Simba na Azam, ilikuwa inasubiriwa kwa hamu katika ligi kuu ya NBC. Pengine labda ulivyoangalia watani wako, wapinzani wako, na maanisha Simba, umekupa picha gani zaidi katika mchezo wenu wa marudiano?
Ni mchezo tofauti utakuwa, hauna uhusiano kabisa na mchezo huu. Ni kwamba tu tumeumia, tumepoteza mchezo huu ambao tuliutaka sana. Tuliutaka kwa maana mbili, hatujachukua kikombe chochote kwa muda mrefu kidogo. Lakini haya mashindano ni makubwa. Hapa ni bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulitaka si kuwa hivyo, lakini haijawa. Next time itakuwa, ndio mpira unapokuwa.
Simba wamekuwa wakipigiwa kelele, walioambiwa ni kombe lao la mategemeo, hivyo pengine wangelikosa ingekuwa na changamoto yote. Unawaambiaje pengine kuwapongeza kwa nafasi nzuri ambao wameweza kuchukua kombe hili leo mikononi mwenu?
Kama wangekosa kombe, changamoto kwao mimi hainihusu, kwa sababu matatizo yao ndio furaha yangu mimi. Leo matatizo yangu mimi furaha yao, so wanashangilia matatizo yangu. So hata mimi ningepata ningeshangilia pia, na kwa matatizo mimi asingenihusu. Hata washuka daraja poa, tumia inihusu.
Umekutana naye leo, unaamini ile kauli ya kwamba wanaosema Simba ni mbovu kulingana na hali ambayo anapitia sasa hivi, leo ulivyomtazama dakika 90, unaamini Simba ni mbovu kipindi hiki?
Mimi sio miongoni mwa wanaosema hivyo. Mimi naamini katika class. Simba ni timu kubwa, ina class. Inaweza kawa ina form mbaya, lakini class nzuri. Nimezungumza hapa hapa kwenye mashindano haya kabla ya mchezo huu, hatua ambayo Simba walifikia msimu huu, yani robo finali ya Champions League na vitu kama vile. Kama tungekuwa sisi mngesema tumefanikiwa sana. Umeona eh? Kwa nini mnasema Simba mbovu? Kwa sababu labda mnalinganisha na hatua waliokuwa zamani. Mnalinganishia ile, hamlinganishi na hali halisi ilivyo. Lakini mnaangalia labda na Simba ya misimu minne iliyopita mnasema hii ni mbovu. Lakini mbovu kwa kulinganisha na nani? Kwa Tanzania sio timu mbovu. Kwa Tanzania ni timu nzuri tu. Bila shaka hata Afrika imefika robo finali. Kwa hiyo huwezi kusema mbovu moja kwa moja, ni kwamba labda wanakuwa na form mbovu, lakini class huwa inaamua, na leo wameonyesha class, imeisha kwetu.
Zaka, ni sahihi kusema kwamba hii leo mlizidiwa na Simba?
Kwa sababu walishinda, hakuna bla bla zingine. Ni kwamba tu wameshinda basi. Hata ukisema nini haina maana, kwa sababu takwimu za mchezo huwa zina maana pale unaposhinda. Hata kama umepata possession 99-1, alafu wewe mwenye moja akashinda, hiyo yako haina maana tena. So sahihi tu kusema hivyo.
Nafasi ya pili ana uwezo wa kuipata?
Ni ligi bado ipo. Kwa hiyo ni swala la kila mtu kufanya anachoweza kufanya. Sisi hatuwezi kuigarantii moja kwa moja, kwa sababu kama atashinda mechi zake zote alizonazo, sisi hatuwezi kumzuia. Hata kama sisi tutamfunga kwenye ligi, lakini mechi zingine akishinda atabaki anatuzidi pointi moja. So ni swala la kuangalia mechi gani atapoteza. Kwa kama akipoteza mchezo mwingine na sisi tukamfunga hawezi. Sasa hiyo sio control yetu sisi.